Our next nominee is Najib Balala.
Ni majina ambayo hayangetarajiwa katika orodha ya baraza la mawaziri.
Najib was born on the 20th.
Kuingia kwa Charity Ngilu kama waziri wa ardhi na Najib Balala kama waziri atakayesimamia wizara ya madini kuliwashangaza wengi, hasa baada ya hapo jana Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Ruto kuhakikishia Wakenya kuwa wanasiasa hawatashirikishwa katika orodha hiyo.
Charity was born in Machakos District and Defense Minister of Tourism in Africa, ambao tulikuwa nao wakati
These men and women are not politicians. In the cabinet, there will be only two politicians, the president and myself.
Na japo hii leo rais alikuwa tayari kutetea uamuzi wao katika kuwateua wanasiasa hao wawili,
watawacha jukumu zao zote za kisiasa, vyeo vyote ambao wameshikilia za kisiasa, na wakati wanatumikia serikali yetu hawatajihusisha na siasa kamwe.
maoni ya wengi ni tofauti na haya, hasa ikizingatiwa kuwa ikilinganishwa na wenzao waliotajwa
And she has studied law at the University of Kent in Canterbury in the United Kingdom.
walio na visomo vya hali ya juu. Kunayo tofauti kubwa. Wawili hawa wamepata pingamizi tayari katika mitandao ya kijamii na ni vigumu kubaini iwapo uteuzi wao utaungwa mkono bungeni. Tayari baadhi ya wabunge wameshatoa maoni yao kuhusiana na uteuzi wa kisiasa.
Tunahitaji wale ambao hawakukataliwa ni wananchi ndio wapewe wadhifa wa kuweza kutufanyia kazi katika hii Kenya.
Uteuzi ulionekana kama kuwapa tunu wandani wao wa kisiasa walioungana nao katika kampeni ya Jubilee. Je, Uhuru Kenyatta na naibu wake Ruto wamekiuka ahadi zao kwa Wakenya na ni vipi watahakikisha kuwa wawili hawa wataingia kwenye baraza la mawaziri? Agnes Penda, KTN Leo.